Wale tumewapoteza entirely ni 37 as of today. Tumepoteza watu 37 na hawa si watu wachache. Ndio maana tunaendelea kuomboleza na familia, na tungependa kueleza wahisani, county government imefanya kazi yake, national government imefanya kuongozwa na rais wetu William Samoei Ruto. Tunaendelea kuomba kwamba hata kama sisi tumefanya kazi yetu kama viongozi, tungetaka tuombe wahisani waendelee kuja. Yale tunahitaji kwa sasa sana sana ni building materials, dry food kama ile chakula ile imekauka kama mchele, mahindi, na pia tunahitaji pipes. Hakuna maji hii area. Kama unaweza kasirika pia na uko na duka ya pipes, tutasaidia kwa ile projects inakuja, hiyo yote tutapokea. Hata saa hii tumedrill maji, tunataka ili tufanye distribution.
Leo kupitia kwa Wareng Powerhouse tumekuja na mahindi gunia 90 ya 100 kg. Tumekuja na maize flour 170 bales. Tumekuja na ngano 50 bales yenye imeshako tayari. Tumekuja na sukari 400 kilos. Tumekuja na mchele 210 kilos. Tumekuja na maji hii ya kunywa hii 1500 bottles, cooking oil 1228 liters, bar soap na diapers na health towels ya wamama, tissue, jelly boxes na hii yote hii plastic cups. Hata sasa tunahitaji vikombe, labda maji ilienda na kikombe na kila kitu. So tumekumbuka jikoni, tuko na wamama hapa wanakumbuka na kuna sahani kweli na kuna kikombe. So tumeleta vikombe, tumeleta kikombe, tumeleta masahani, tumeleta vijiko pamoja na mattresses 300, tumeleta iron sheets 380, tumeleta maharagwe, tumeleta wheat bags ile shakwa 3 bags, tumeleta nguo, tumeleta boxes 150 ya maziwa na tumeleta roofing nails pia, because tunajua hivi karibuni serikali wataanza kutafuta njia ya kusettle nyinyi, na tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtu kutoka hapa Chesongoch, kutoka Marakwet hapa atakuwa na shida kama tuko na ndugu zetu kutoka kule Eldoret.